Mabosi wa Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa majembe mawili kwa mpigo, akiwemo mfungaji bora wa ligi kuu Rwanda Essomba Onana, raia wa Kameruni, ambaye unaambiwa alifichwa jijini Dar es Salaam kwa siku 3 ili kukamilisha taratibu za usajili wake ikiwemo kufanyiwa vipimo. Kwa mujibu wa taarifa za huyu bwana, mfungaji bora aliyepachika mabao 16 huko Rwanda msimu huu alifanyiwa vipimo vya afya juzi, huku asubuhi ya jana akisaini mkataba wa miaka 2 kukipiga kwa wekundu hao wa Msimbazi sambamba na kocha wa viungo ambaye naye ametokea Rwanda. Kocha huyo wa viungo Hategekimana Kaneire aliwahi kufanya kazi na kocha huyo wa Simba Roberto Robertinho wakiwa Rayon Sport ya pale nchini Uganda. Onana anatazamwa kama mbadala wa Jean Baleke ambaye mkataba wake wa mkopo kukipiga Msimbazi umemalizika, huko Neile akibebeshwa mikoba ya Kevin Mandra ambaye amerejea kwao Afrika Kusini baada ya mkataba wake kumalizika. Mmoja wa watu ambao wamekuwa sehemu ya mazungumzo ya kufanikisha dili hili la Onana anasema mambo yameenda vizuri kama ambavyo ilipangwa na amesaini mkataba wa miaka 2 na wanasimba wategemee kumuona Onana akiwatumikia msimu ujao. Amekuwa na wakati mzuri Rwanda na kwa bahati nzuri ligi ya Tanzania alikuwa akiifuatilia. Mkameruni huyu alitua Kigali Septemba 2021 kama sehemu ya takriban wachezaji 50 walioenda Rayon Sport kwa majaribio katika dirisha hilo la uhamisho. Kabla ya kwenda Rayon Sports kwa majaribio, mchezaji huyo alikuwa amejizorea umaarufu mkubwa nchini kwao akiwa na klabu ya Ending Sport FC inayojulikana nchini Kameruni kwa kukuza vipaji vya vijana. Katika msimu wake wa kwanza akiwa na Rayon, forward huyu mwenye umri wa miaka 22 alifunga mabao 10 ya ligi, lakini kiwango chake kizuri katika msimu wa 2022-23 kilishuhudia idadi ya mabao yake ikikamilika, akifunga mabao 16 na kutoa assist 5 kwenye michezo 23 ya ligi na mabao 4 ya kombe la Amani. Mabao yake yalikuwa muhimu kwa ushindi wa kwanza wa Blues wa kombe la Amani ndani ya miaka 7, kando na kumaliza watatu kwenye ligi kwa pointi 61, 2 nyuma ya mabingwa APR FC. Rayon Sport sasa wanajiandaa kwa maisha bila Onana kwa kusaka mbadala sahihi ambaye anaweza kuleta matokeo wakati wa kampeni yao ya kombe la shirikisho la CAF 2023-24, pia kuminyana na APR msimu 2023-24. Onana ameondoka Rwanda akiwa na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Rayon, pia akitarajia kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda 2022-23. Asante mtazamaji wa Tupo Media, mimi naitwa Marushwa, endelea kubaki hapo hapo, taarifa nyingine za msingi ziko hapa.